Karibu Tuzo Online.
Huu ni uzi ambao mlivaa kwenye African Football League na wanasema ni kama mlijitabilia hivi, maana mliandika Simba vs Al Ahly. Mngeenda nusu mngevaa nini wakati nyinyi mmejitabilia kucheza na Al Ahly? Roja, kwema?
Kwema tu. Unajua hii si business bwana. Unajua Sunderland ana target zake na ana malengo yake. Alileta hizi hapa na akasema tungeenda nusu tungevaa fainali tungevaa hivyo hivyo. Sababu jamaa ni mtu ambaye abahatishi vitu vyake. Mambo anatoa jamaa yako vizuri zaidi.
Mbona kama wanasema mzigo wenu sasa hivi umedoda, hamnunui sana jezi?
Hamna. Unajua juzi jamaa katoa mzigo mwingine mpya tumeona. Mbona jezi zinaenda?
Mbona wewe hauna mpya? Sijakuona nao.
Ninayo kwenye begi hapa. Jezi nakwambia ipo kwenye begi hapo. Jezi zinakwenda saa zinaenda. Unajua yaani watu wanakuwa wanakali tu Simba jezi zao haziendi, lakini ukaenda kwenye wenyewe pale Sunderland ukiuliza wa jamaa wahudumu pale wanakwambia zinaenda, hamna shida yote.
Mnyama yupo Morocco, lakini pia wananchi wapo Ghana, na timu za Tanzania kwenye hatua ya makundi hakuna ambayo imepata ushindi mpaka hivi sasa. Kimewakuta nini? Kulwa na Doto, kila mtu anapenda kile ambacho anapata mwenzake, ndio maana hamjashinda mechi yote kwenye mechi mbili ambazo mmekwisha cheza.
Unajua haya mashindano ni makubwa zaidi, ni mashindano makubwa, alafu timu zinakuwa zimejipanga wenzetu, yani tofautisha na ligi yetu ya NBC. Hii ni klabu bingwa, kila mmoja yuko anakuja kwa yuko very serious na timu yake, anakuwa tayari kashajiandaa kwa anajua kwa mechi na vitu vingine. Ndio maana ukiwa umepata matokeo kwenye mashindano haya, ina maana wewe kweli umejipanga na mwenyewe uko vizuri na wenyewe umepambana kupata point tatu. Mimi siwezi kushangaa hata mwaka jana Simba ilianza vibaya, ilipigwa mechi mbili nje ndani, lakini baadaye tukaenda tukafuzu hatua inayofuata ya robo finali. Kuna watu walidharau sana timu ya Galaxy ile, wakadharau wakasema hii timu ndio timu ambayo ikawa ya mwisho, lakini tumeona mpaka dakika hii Wydad ndio hana pointi yoyote katika kwenye grupu letu. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa haraka haraka haya mashindano ni magumu, ni magumu, ni magumu. Yaani lazima uelewe, either ucheze kwenu, ucheze ugenini, kote kote mtu anakuja vizuri. Unataka mtu ujipange vizuri. Ukiangalia Yanga ana pointi moja, Simba ana pointi mbili mechi mbili, Yanga mechi mbili ana pointi moja. Ndio uone ugumu wa klabu bingwa. Hii sio ligi ya NBC. Ina utofauti mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sasa hivi tuangalie either Yanga au Simba nani ambaye anaweza akafuzu tu inayofuata.
Kwani nyinyi mnavyokuja kwenye haya mashindano si mlikuwa mnajua kusema magumu?
Miaka yote sisi tutafahamu, miaka yote tunajua kama nasema wenzetu hawa malimbukeni ndio msimu wa kwanza kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa. Tunaona mechi ya kwanza wamefungwa kule goli tatu, wamekuja hapa nyumbani wametoa sare, wakavunja viti hapo uwanjani, vurumai ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni watu ambao bado mimi kwa mimi timu yangu mashindano haya wanafahamu. Ndio maana hata jana kiongozi wangu juzi aliongea Try Again, alisema tumejipanga vizuri kwenye mechi ambazo zinakuja, Simba apate pointi tatu. Na mimi nakuhakikishia mechi inayokuja ya Jumamosi na Mwarabu, Simba atambulia pointi tatu lazima, sababu ni timu ambayo Simba anaifahamu na wenyewe pia tunafahamu ana pointi. Na imani mechi atakuja kwa attention kubwa na kwa jaziba na kwa hasira. Na mpaka dakika hii habari ambazo zipo wasema ile game haipigwi mjini, inapigwa vijijini, yani mbali. Yote nini? Yote kwa ajili ya fitina na kujua Simba inakuja lazima na pointi tatu, lakini waelewe Simba kajipanga na Wydad sisi tunajua mimi na huko Uarabuni huko.
Bwana, mtu akiwasikia mnavyoongea hivi sasa wana Simba utafikiri sie nyie mliokuwa mnaongea mechi moja iliyopita, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Try Again. Kipi kimebadilika ghafla hivi?
Unajua siku zote kwenye hizi timu zinakuwa zina presha kubwa sana. Hizi timu afu ukiona mwenzako anafanya vizuri afu wewe ufanye vizuri, lazima wachezaji, lazima watu wapaniki, waseme ambao wanaona mbeleni. Ni kweli hapa picha nyuma palikuwa na vuguvugu nyingi sana baada ya game ya dabi ya Yanga kufungwa, watu wakawa kwa vurumai. Tumeona mechi kadhaa hapa za Seki watu mpaka wamekaa nje, walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kushia tu viongozi mawe. Tumeona mechi na Mungo. Yote ni nini? Yote ni pressure, yote ni nini? Yote ni watu wanataka kuwa na timu yao ipate matokeo. Unajua mtu anapoona mwenzake anapata matokeo kwenye ligi, alafu Simba inasuasua. Kwa nini Simba inasuasua? Kwa nini Simba ichezi? Ndio maana watu wakaanzia kwenye upande wa viongozi. Ina maana viongozi wa misingi ya chini wanaijua kwa nini Simba imove kwenda mbele. Lakini mimi nashukuru Mungu. Mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba mpaka dakika hii naona wengi wamekosa watulivu, wanaelewa na juzi uongozi ulikaa chini wakaelewana na baina yao na wachezaji, na kweli amekuja kwa nani kocha mpya tumemwona timu tu.
Mechi ya kwanza juzi na Galaxy tumeona Botswana timu imecheza, imemove vizuri. Maana sasa hivi naona mashabiki wengi hawana pressure, wana amani, wanajua Simba lazima itafanya vizuri zaidi.
Kwamba BENCHIKA sasa ni tiba ndani ya Simba.
Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye anapenda timu icheze, ni kocha kwanza nasikia nimsikia nini msemaji wangu bora wa Afrika kwa ujumla yote Ahmed Ally.
Afrika kuna msemaji anasema yeye ndo msemaji mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Yupi unayemzungumzia?
Mimi nasema Ahmed Ally, mimi hao ambao wanapeana peana vyao vya vichoroni utajua na wenyewe. Msemaji bora ni Ahmed Ally, ni msemaji ambaye mwenye hamasa bora, msemaji ambaye juzi kati Simba imechukua tuzo ya mashabiki bora kwa sababu yake yeye.
Ambaye mmemchimba biti usitembee tembee sana.
Yule si wauni wale wavuta bangi wa nikaongea vile sasa, hiyo muuni mwacha ongee. Kisha kashakula nini bangi zake, kaona ngoja tu usije Mbagala tutakupiga mawe, wewe mpige mawe Ahmed Ally unaweza. Yaani yule ni mvuta bangi tu, kaamua tu kuzungumza vile na kwa matokeo yake na mambo yake, lakini aelewe hii Simba ni kubwa na Ahmed Ally ana kinga kubwa na mashabiki ambao wanampenda. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu ujio wa BENCHIKA pale Simba kweli imebadilika. Mimi nimeona ile mechi
Wamesema mwamba ni kama mjeda hivi, yani uko mazoezini balaa.
yule mwamba historia yake wewe hujajua historia yake, acha tu Simba, historia yake yule toka alipotoka kwa timu zake alizopita huko.
Hebu tupe vitu sasa hapo.
Kwanza mtemi, mkorofi, apende kuingiliwa. Yaani wewe akikuona umegelega anakuambia wewe vipi cheza. Yaani lazima akwambie tena, akwambie kwa ustaarabu, anakwambia kwa jaziba na imradi wewe uende mbele. Wewe tu sura yake ilivyo. Ile sura ya amani ile. Yaani yule hataki masia. Wewe tu game na Galaxy Botswana hajakaa chini hata mara hii. Yaani kasimama tu mpaka game inaisha, kasimama tu.
Za wapi hizo?
Kasimama tu. Wewe hujamuona? Kasimama tu, kasimama. Yaani ni mtu ambaye ni mwamba. Yaani yule anataka matokeo na aliongea akasema Simba sio mbaya. Simba kuna vitu vidogo tu virekebishwe, timu ianze kwenda mbele. Unajua na siku zote unapoongoza timu kama hizi usiwe mdhaifu sana. Ukiwa mdhaifu sana wachezaji wanakuwa wanakupanda, wanaamua wanavyotaka wao. Kwa mimi nasema kwa kocha yule na mazoezi yake nilimsikia msemaji wangu anasema toka aanze kushabikia mpira na kucheza mpira katika maisha yake aje kuona ile tizi kama lile ambayo Simba walikuwa wanapewa. Ni kweli mimi mwenyewe siku nilipita pale Bunju nikaangalia siku kabla hata hawajaondoka, kweli sema yani ni mtu ambaye
Na ushahudhuria hadi mazoezi kumbe.
nimeenda nimeona mwenyewe baada ya kumsikia Ahmed Ally moja na hivi nikaenda kwa nani kujionea. Ni kweli ni mtu ambaye anafanya, ni mtu ambaye mazoezi yake ukiyaona. Ndio maana sasa hivi ukiona kina Chama wepesi, wakina Onana kina nani wepesi, yani uwanjani wanapambana. Hii game tu ya juzi.
Onana kawa mwepesi.
Wewe unajua game hii game ya juzi ya nani na Galaxy. Wale wachezaji kabisa yani viungo vyao viko vizuri, vinajiachia. Ina maana ni mtu ambaye ana tezi kubwa, ni mtu ambaye ukimwona anataka timu icheze ikimbizane. Kwa mimi nasema kwangu mimi uongozi wangu wa Simba na hapa sana hongera, congratulations kwa kutetea mtu ambaye mbabe wa Simba kaingia. Yaani kwanza akasema hataki kuingiliwa. Na sisi kweli tumwache timu, tumpe muda, tumpe wakati. Mimi na imani Simba itafika mbali zaidi.
Simba na Yanga nani anaenda robo finali?
Simba sio robo finali, Simba anakwenda nusu finali. Yanga anashina na pointi moja hii aliyopata hapa nyumbani hapa. Sare ya juzi hii ndo sare yao ya mwisho. Hii pointi moja aliyopata juzi Yanga hii ya nyumbani mpaka wakavunja viti vulumai. Yaani ndio hiyo hiyo. Hata aidha pata pointi nyingine apati, hata hii mechi ya Ijumaa huko Ghana huko anapigwa, akienda nyingine anapigwa. Mimi nakwambia yani ndio hii ndio sare yake aliyopata ya mwisho.
Wana Profesa Pacome.
Sababu hawana wachezaji wao bwana, ile mchezaji wao Pacome kwenye klabu bingwa. Hii juzi tu kabahatisha lipi ile la juzi la goli la nini la goli la offside lile watu lile refa na lile alikuwa tu hajaona yule nili lazima hajaona na lile hajaona offside ile.
Mfungaji wa goli bora la wiki kafu. Katikati ya msitu wa mabeki.
Unajua haya mashindano ya awali awamu ya kwanza si hamna zile nini, hakuna zile ile pale ilikuwa offside. Hiyo sio goli ile. Maana hata mwenyewe mashabiki wa Yanga hawajaamini wakaanza kuja nini viti. Kwa hiyo mimi nasema hivi pointi moja
Na wenyewe wanasema nyinyi ndio mlienda kuvunja viti, mmewafanyia na fujo, mmewasha moto.
wao wauni katika mashabiki bora katika ligi yetu ya Tanzania, mashabiki bora ambao wastaarabu Simba katoa sare na ASEC hapa.
Amna vurumai. Simba katoa sare na Mungu, amna vurumai hapa nyumbani. Ni jambo la Simba kafungwa na Yanga hapa, tumeona juzi, amna vurumai. Wao unajua kitu kimoja ambacho Yanga wanajamisha sana katika timu yao, wanaona timu yao ni timu bora zaidi, haiwezi kutoa draw wala kufungwa. Ndio akili yao, mashabiki zao ndio wako hivyo. Na yote nini Ally Kamwe ndo anafanya hivyo, watu waamini hivyo. Yaani wanajua tukitoa draw kwa Yanga katoa draw, tunatoa timu nzuri. Yanga timu nzuri wapi? Timu yao ni ya kawaida tu, tumeona juzi hapa. Na hii klabu bingwa elewe bado. Sasa waende tena huko Ghana tena wakavunja tena vitu vya watu vingine. Maana ndio yani michezo yao, yani tabia yao, sababu hawana subira, hawaelewi. Kwa mimi nataka kukwambia tu hii ni klabu bingwa na mimi nakwenda kukuhakikishia Simba anakwenda hatua ya robo finali, sio robo finali mpaka nusu finali msimu huu tumejipanga kwa ajili ya mambo kama hayo.
Roja, tumalize. Kuna wanasimba wameanza kumpa onyo BENCHIKA, wanasema Chama habenchiki.
Chama
Habenchiki kama mlivyompa onyo Robertinho.
Chama ile game juzi na Galaxy hapa, Chama alitokea bench kama wewe uliona ile game. Na alivyoingia Chama tumeona kitu ambacho alichokifanya. Unajua huyu ni kocha. Kocha hataki uwe zaidi, uwe juu kushinda klabu wala timu. Hata Ulaya wakiingia kina Cristiano Ronaldo sometimes hawachezi, wanawekwa bench ni na makocha wao. Kwa nini? Chama ndo unajua ukizungumzia Simba, ukizungumzia wapenzi wa Simba na wote kwa ujumla, ukizungumzia Chama, yani sisi tunaona kama ndo lulu yetu, ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana hata juzi alivyoanzia benchi watu wakajua labda ataanza, lakini alivyoingia akafanya kweli vizuri. Huyu kocha wetu yeye hajui hilo. Yeye anataka yeye yote anayempanga anaanza acheze vizuri, huyu anataka baadaye kuingia baadaye na wewe ucheze vizuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo unawaambiaje waliosema Chama habenchiki, au unamwambiaje kocha? Unamwambia Chama anabenchika benchiki?
Kubenchika ni nini sasa? Hiyo kauli za kiuni.
Kukaa benchi?
Najua kauli za kiuni.
Kukaa benchi?
Yaani kukaa benchi, yani najua kuna kauli thabiti. Sasa kukaa benchi ni jambo la kawaida kwa mchezaji. Ina maana kocha anaweza kuingia baadaye. Hao wanaosema siku benchika si mambo ya kiuni hao. Sasa yeye mwenyewe kocha ndio tumwachie. Yeye mwenyewe anaamua aanze Onana au aanze nani au Chama ingie baadaye au Chama aanze. Lakini kwa moto wa juzi ambao tumeona Botswana, mimi naamini kocha kuna vitu fulani Jumamosi anaweza akavifanya sahihi zaidi.
Wewe Chama aanze asianze sawa.
Mimi yote anakianza mimi kwangu sawa. Mimi nataka tu point 3 na matokeo.
Sawa, ongea na wana Simba sasa huko Wydad mnatoboa.
Mimi sina shaka tumejipanga vizuri, najua ni game tough, ni game ngumu ambayo kila mtu anaijua sababu jamaa hawana pointi, lazima watakuja kwa attention kubwa, lakini mimi naambia tu ndio tu hofu wa wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba kwa ujumla waelewe klabu imeenda tayari huko. Tayari. Mimi na imani hii game ni ya kwetu. Tutapata pointi 3 pale na jamaa tunao tutapia hapa nyumbani.
Shukrani.
Asante sana.